Watoto 10 wamefariki baada ya kupigwa na radi wilayani Arua, kaskazini mwa Uganda. Sehemu hiyo imekuwa ikishuhudia mvua kubwa inayoandamana na ngurumo za radi. Watoto hao walikuwa katika nyumba yenye paa la nyasi walipopigwa na radi. Walikuwa wakicheza mpira kabla ya mvua hiyo. Watoto 9 wenye umri wa kati ya miaka 13 na 15 walifariki papo hapo na mmoja kufariki akipelekwa hospitalini. Mafuriko yameua watu 45 na kulazimisha zaidi ya watu 225,000 kuondoka makwao katika mji wa Niamey nchini Niger. Sehemu kadhaa za mji huo zimejaa maji baada ya mto Niger kuvunja kingo zake. Waokoaji wanatumia mitumbwi kusaidia waathiriwa. Watu 40 wamefariki kufuatia mafuriko makubwa katika mji mkuu wa kibiashara wa Karachi nchini Pakistan. Mvua kubwa inaendelea kunyesha mjini humo kwa siku ya 5 mfululizo na maji yamejaa hadi barabarani. Maafisa wanatumia boti kuwaokoa watu waliokwama majumbani katika mji huo wenye jumla ya watu milioni 15. Mamia ya magari yamesombwa na mafuriko hayo huku watu wakilazimika kulala ofisini kwa kukosa usafiri wa kurudi nyumbani. Na shirika la ndege la hapa Marekani United Airlines linatarajiwa kusimamisha kazi idadi kubwa ya marubani baada ya kutangaza kwamba linahitaji kupunguza idadi ya wafanyikazi wake kwa asilimia 21 ambayo ni karibu wafanyakazi 2900. Hatua hiyo inachukuliwa baada ya kukosa msaada wa kifedha kutoka kwa serikali. Mashirika ya ndege yameripoti hasara kubwa kutokana na janga la virusi vya korona na yameomba msaada wa dola bilioni 25 kugharamia mishahara ya wafanyakazi.